Abedi TV, jicho la nyumbani.
Yes, Abedi TV jicho la nyumbani, kama kawaida, kama dawa, tupo tu na hatujawahi kukufelisha. Bana, leo mbele yangu hapa kama unavyoniona nipo na Director Tolo. Ni moja kati ya madirector wanaofanya vizuri sana hapa kwetu kambini na ni watu wakubwa sana tena wazito ambao ni tegemezi sana kwa mambo ya sanaa, muziki na mengineyo. Mimi naitwa tu King Safa ndo ambaye nipo online hapa, lakini pia nyuma ya kamera yupo Mr. Santo. Bana, leo lengo la sisi kuja kumuona Tolo. Lengo la sisi kuja kumuona, inasemekana kuwa tumeona ametrendi sana au kuna utata ambao unasemekana sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ngoma mpya ambayo imetolewa na msanii wetu pendwa sana hapa mkubwa, NYAGO Man. Yeah. Inasemekana tu kuwa ule wimbo bwana, imeonekana kuwa wamekuwa madirector watatu kwenye kazi moja, na inaleta utata sana kwenye mashabiki, kwa mashabiki na watu wanaofuatilia sana mziki na kazi za madirector hapa kwetu kambini. Na moja kwa moja tutaenda kwa Blaza Tolo hapa, ataenda kutuambia ilikuwaje mpaka wakawa madirector watatu.
Speed beat baby. Ule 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 ule. Ah, ule ule ule. Ishaba.
Mashabiki waelewe na watazamaji wanaofuatilia Abedi TV na media zingine wajaribu kuelewa nini haswa ambacho kilikuwa katikati ya hili swala. Kwanza nitaenda kwanza kumpa hongera kuhusiana na kupata mtoto. Kaka vipi?
Safi ndugu yangu.
Kwema lakini.
Safi.
Nchi inaenda.
Mungu anasaidia, mishe ziko vizuri ndio.
Bana, hongera sana kupata kwanza mtoto. Sijui ni mtoto wangapi?
Mtoto wangu wa kwanza, asante. Yes.
Ni wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Ya, hongera sana kutuletea Tolo B. Bana, nafikiri unaenda kumsikia hapa. Sasa kaka, tulikuja tu kukuona kuhusiana na mambo ambayo yana trend sana mtandaoni kuhusiana na wimbo ambao NYAGO Man ameutoa wa It Is My Time. Inaleta utata sana. Sijui unaweza ukatuambiaje kuhusiana na ule wimbo madirector mpaka mkawa watatu, ilikuwaje hapo?
Nafikiri ni msanii anataka kupata kitu kikubwa, ndio maana akaamua kuwatumia ama leta. Nafikiri kwa zaidi ya watatu, walikuwa wengine kina Wachina na nani, kuna Big alikuwa pale. Nafikiri lengo la kutushirikisha sisi wote ilikuwa ni kwamba anataka kupata kitu kizuri kwa ladha ya kila mmoja tofauti tofauti. Na maana mimi tu na ladha yake, yeye na ladha yake, yeye na ladha yake. Yeye tukichanganya apate kitu ambacho yeye anachokitaka yeye. Ndio ilikuwa lengo. Na naamini kwamba kila mmoja aliitwa kwa muda wake, lakini siku ya kuandaa mazingira tulikutana kwa pamoja. Kwamba bana, mimi nimeleta hichi, nimeleta hichi. Kila mtu alipewa nyimbo kwa muda wake, nikaja nikafanya mambo yangu, mwingine akafanya mambo yake, mwingine akafanya mambo yake, tukakusanya, tukapata kitu kimoja, tukafanya ile kazi.
Kwanza upande wako alivyokuja kukuona wewe kama wewe Tolo, alijaribu kukuambia kuhusiana na kuwa mtakuwa wengi madirector wa kutosha kama nyie watatu ambao tumewaona pale, au ilikuwaje?
Aliniweka wazi, ananiambia bro, mimi nakuja kukupa kazi yangu. Nataka hii kazi muweze kuifanya kwa pamoja, mtafanya na mtu fulani, mtu fulani. Nikasema sawa, kikubwa si tunalipwa. So, hey, basi fresh na noma kufanya hizi.
Kwanza kupitia hiyo kazi ambayo imefanyika ya hiyo wimbo ya NYAGO Man It Is My Time, ilikuwaje? Nani kwanza aliyechukua klipu nyingi sana kwa upande wa kushuti wimbo mzima?
Unajua kitu cha kushirikiana mnaga, hata uchukue kamera kwamba bana mimi naanza mimi mwanzo mpaka mwisho, utakuwa ni kwamba nitakachokuambia ni kwamba ile ni kazi ya kushirikiana. Siwezi nikasema kama mimi ndio nilifanya sana au alifanya sana yule, alifanya sana yule. Hapana, kwa sababu lengo lilikuwa ni kupata kitu hiki Huyu akichoka anampa, huyu akichoka anampa, huyu akichoka anampa, tunamaliza.
kimoja.
Lakini movement na nini mzee nifanya mimi.
Kwanza ilikuwaje kipindi walivyokuja kukuona kuhusiana na hiyo kazi na nyinyi kuwa watatu? Hivi ni ugumu gani ambao uliupata kupitia hiyo kazi? Uliona changamoto gani kupitia hiyo kazi?
Bro, ile kazi ilikuwa na changamoto nyingi. Kwa sababu tulikuwa tumepewa wiki moja tu ya kujiandaa, lakini wiki moja ilikuja kuwa ndogo. Sababu ukiangalia mazingira ya kupata sehemu kijumba, tunaenda sehemu tunaomba tukatalia.
Unaenda sehemu naomba, unajaribu kuombea watu walipa, wanakataa. Kwa changamoto zilikuwa ni kubwa mpaka kidogo tukakata tamaa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, tembea tembea zangu nikapata eneo ambalo lilikuwa ni kijumba, nikapiga picha, nikatumia wenzangu baba mimi kwa sababu nilipata. Kwa hiyo tuende tufanyie pale, basi wakakubali, tukaenda tukaua.
Vizuri sana. Kwanza editor alikuwa nani kwenye huo wimbo?
Editor alikuwa ni mimi.
Alikuwa
Yes, of course.
Vipi Ali wangu alihusika kuhusu nini? Alihusika na nini?
Ali wangu ni kama nilivyokuambia, kila mmoja alipewa wimbo ili atengeneze kitu ambacho anachokifahamu akilete mle ndani. Kwa hali pia mle ndani alichangiza kutengeneza short location, ku create location mle ndani. Kuna location yake zake mle ndani kama mbili, director Spana kuna za kwake na mimi pia ndani mle mna za kwangu ndio pia. Yes.
Na hivi ni kazi ya ngapi wewe kufanya mkiwa mna ushirikiano collab kama hiyo ya madirector? Ni kazi ya ngapi yenyewe kuifanya?
Mimi hii ni kazi yangu, naweza nikasema ni kazi si niseme ya tano, si niseme ya ngapi, kwa maana da nilishirikiana na madirector. Kwa hapa kwetu nilifanya kazi, nafikiri kazi yangu ya kwanza mimi nashirikiana ilikuwa ni kazi ya D, si ya nani ule Seba, si ya nani. Mimi ile DK nilifanyaga peke yangu bwana. Nini kuna kazi ya nani nilifanyaga na madirector wengine mle ndani. Hii nahisi kwa hapa kwetu nahisi itakuwa ni kazi yangu ya pili hivi au ya kwanza. Kuna moja tulifanya na Boazi. Yes, Boazi ni mshikaji anakaa Beni pale. Lakini pia kuna hii ya NYAGO man, hii ni kazi yangu ya pili kwa hapa kwetu. Changanya na hizo zingine mbili za huko zinaweza ikawa ni ya nne. Maana DK ile nilifanya peke yangu ile.
Ya, unajua shida ambayo imetokea sana, imeleta utata kuhusiana na kwenye pale present ya ule wimbo imeonekana kuwa Spy ndo alionekana pale na Ali wangu ndo alionekana pale. Sasa sijui ilikuwaje tu, na wakati huo ndo ulikuwa editor, lakini pale kwenye present hukuonekana, jina lako halikuonekana pale, ile nembo yako haikuonekana pale.
Ipo pale mwanzo pale unapoangalia tu ipo pale. Sababu mimi siwezi kulaumu kwa sababu tayari imetokea. Mimi nilifanya, nafikiri mimi ndio nilifanya kazi kubwa sana kwenye ile video. Nilifanya kazi kubwa ni kwanza tuka location, creativity, maelekezo, wapanga watu waende sawa, kuwafukia watu ili video inyooke, alikuwa ni mimi. Hata pia kwenye kushoot zile shot za movement alikuwa ni mimi. Editing pia alikuwa ni mimi, lakini final editing sikufanya mimi. Inamaanisha kwamba kwenye color grading sikufanya, sikuhusika, alihusika mtu mwingine. Sasa aliyokwenda kuna title, alohusika kwenye kutengeneza title, basi bwana mimi nilikuwa nimeweka logo yangu mwanzo, logo yangu mwisho, jina langu mwanzo, logo yangu mwisho ya kampuni yangu. Mwisho siku logo yangu, kampuni yangu ikaja kukaa mbele, logo yangu ikafutwa, mwisho kuwekwa logo nyingine. Mimi nikashukuru yote kwa sababu mimi ni director mkubwa na siamini kwa hili. Naamini kwamba nilichokuwa nacho ndo ninachokiamini mimi kwamba mimi ninaweza na ninaweza. Kwa hiyo siwezi nikajisikia kwa sababu jina langu lilifutwa mle ndani au logo yangu ilisogea mbele. Logo yangu ya mwisho kule ilikaa mbele na logo yangu ambayo inatakiwa ikae mwisho kule ndo haikuwekwa yani. Logo ambayo inatakiwa ikae mwanzo video inapofunguka ile walifuta. Wakachukua logo yangu ya mwisho ikaja kukaa mbele, alafu ile ya kule mwisho wakaweka logo yao. Video ikatoka. Ila sio mbaya kwa sababu tumekill. Yes.
Da, pole sana. Kwanza ulijisikiaje kuhusiana na hilo walivyofanya hivyo, wewe kama wewe kuhusiana na kazi, ushirikiano ambao mliofanya kwa nia moja, wewe ukajisikiaje kwanza kuhusiana na wao kuvuta ile logo yako pale?
Na mimi nimejisikia kawaida tu bro, sio kusema kwamba najisikia vibaya. Hapana, nikisema najisikia vibaya nitasema ni utoto sasa. Sababu hata nijisikie vibaya tayari video imeenda viral, kuna maana gani sasa? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pale kuna logo yangu, watakayetambua wataiona mle ndani. Watakayetambua wataiona mle ndani, lakini naamini kwamba mimi siamini sana kwenye hilo, mimi naamini sana kwenye kujitambulisha. Unajua kikubwa ni kwenye jina lako.
Yes.
Mimi naweza nikafanya kazi kubwa lakini akachukua kazi akafanya mtu mwingine, yeye akaenda yeye na alofanya kazi yake akabaki. Sio vizuri. Lakini mimi nisema kwamba sikujisikia kwamba utofauti kwamba nianze kusema jamani nikosea, sijui kawaida bro, mimi na kawaida sana. Maana location tulikuwepo na nini. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii utakuta kabisa na gimbo langu na short mimi na watu wangu tuliua mle ndani, tulikills.
Bana, hongereni sana kwanza, maana hii kazi imetrend sana na inapanda sana, inatembea sana kabisa. Twende moja kwa moja. Kwanza wewe ulijifunza nini kuhusiana na ile kazi? Ni kipi ambacho ulijifunza kipindi mnafanya hiyo kazi pale tu mlivyokuwa location? Maana sisi hatukubahatika kuingia location. Wewe ulijifunza nini kipindi mpo location kuhusiana na hiyo kazi?
Nilijitambua kama mimi ni director mkubwa sana hapa kwetu kwa sababu Video nzima ilikuwa kwenye mikono yangu mimi. Na kila ambacho mimi ndio nilikuwa mwenye kauli ya mwisho. Ndio, ndio, hapana, hapana. Kwa hiyo nimejifunza kwamba mimi ni director mkubwa sana hapa kwetu. Hata kama kutatokea mtu atanipiga vita na nini, lakini nitamwambia tu, mimi siwezi kushindana tena na watu. Nimefanya kazi na watu wote, madirector wote ambao ni wakubwa hapa kwetu. Na nimejigundua kama mimi ni director mkubwa sana. Kwa kuwa nini? Tumefanya kazi na Spy, nikamwambia bana chukua kamera wewe, shika kamera, mimi ni muongozaji. Yaani siku hiyo nilikuwa niko muongozaji. Nakumbuka kuna mtu alishakuniambia Katolo huyu ni director mkubwa sana hapa kwetu. Mimi nikawa nambishia, nikamwambia mimi sijafika hizo level bado. Lakini siku ile nilijitambua kama mimi ni director mkubwa sana, naweza nikafanya kitu kikubwa. Nikipata watu ambao tunaweza tukashirikiana nao, naweza nikafanya kitu kikubwa chenye mapinduzi mpaka watu wa nje wakaanza kutazama sisi hapa. Kwa hiyo ni kwamba watu niliofanya nao kazi pia walikuwa watulivu na wakarimu. Nimejifunza kwamba tukiendelea kushirikiana hivi kwenye kazi zetu tutaenda mbali. Yes.
Bana, vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Kuhusiana na ule wimbo wa NYAGO man, kwa sababu inaleta utata sana kuhusiana na zile vocal yani niseme aliyeandaa ile vocal zile, ile nafasi ya English pale. Sasa hivi kuna ina trend sana inasema kuwa ametengenezewa wimbo sijui nini Kiingereza hakijui. Wewe kama wewe una nini cha kucomment kuhusiana na ile kwanza hapa?
Mimi swala la uimbaji baba mimi sijui. Na ule ni msanii.
Hujui.
Na ule anatumia akili nyingi sana kwenye kujiimprove. Anaweza akawa labda, unajua muziki ni hivi bro. Mimi naweza kuwa labda nataka kuimba Kirundi, sikijui Kirundi, mimi sio Mrundi. Sasa mimi ni Mkongomani. Lazima nitamtafuta Mrundi bro. Mimi nataka kuimba hapa bana, mama alinizaa akanilea kwenye mazingira mazuri na nimejifunza kitu kutokana na mama. Basi Mrundi lazima atakuja pale atakwambia bana hapa bana wanasemaga yeye ugavuje mama yeye na nini na nini. Wewe ukitaka kuimba vizuri unatakiwa uimbe hivi na hivi na hivi na hivi. Nategemea inawezekana NYAGO man hajui Kiingereza, inawezekana anakijua. Na kama atakuwa akijui na kuna mtu anakijua, lazima atamtafuta mtu anajua Kiingereza, bwana mimi nataka niimbe hapa bwana, muda sijui unanikataa na nini na nini. Siwezi kukata tamaa, nisemeje? Ewe Kiingereza sema never give up sijui na nini na nini na nini. Inawezekana yeye akachukua maneno akaandika pale akapaste. Ni yeye sasa, lakini siamini kwenye kwamba si mtu alikuja akamwandikia imba hivi never nene, kwamba ile nyimbo kwamba si mtu alimuuzia, no. Naamini ni feelings zake kwamba bana mimi naweza kufanya hivi kwa Kiingereza nisemeje? Basi andika hivi, fanya hivi yani. Ina maana wimbo mzima alitengeneza yeye mwenyewe, lakini daima maneno ya Kiingereza ndio kuna mtu alimsaidia, inawezekana, sijajua, lakini na ule ni msanii, lazima watu wa kumfanya yeye aende viral lazima awe nao karibu. Ndio maana kuna team msanii lazima kuna huyu sijui huyu ana huyu tu wake kumshika picha, huyu designer wake wa mavazi, huyu sijui akienda studio akikosea lazima amnyoshe hapa. Lengo ni kwamba msanii aende hivyo, maana mtu mwenyewe hawezi kwenda mbali kama hana watu wa karibu. Yes.
Kuhusiana na hilo niseme tu, una ushauri gani ambao kipindi mlivyokuwa location mkiandaa ule wimbo, una ushauri gani ambao uliona nini akifanye Spy ili afanye mazuri baadaye makubwa, yale mapungufu ambayo uliyaona kwake na ushauri ambao yale mapungufu pia ambayo uliyaona kwa NYAGO man mwenyewe, una nini cha kumshauri kuhusiana na maendeleo ya sanaa kiujumla?
Nitaanza kwa Spy. Spy iko vizuri, sikuona mapungufu yote kwa sababu ni kazi ya kushirikiana. Nikianza kutaja si mapungufu na mapungufu, nitakuwa labda nataka kumvunjia brand yake na nini. Sijaona mapungufu.
Basi ushauri.
Shauri ni kwamba tuendelee kusapotiana, twende hivyo hivyo. Tukipata kazi ya kushirikiana, maneno mengi tu ndio tuache. Kazi kazi, maisha yaendelee basi. NYAGO man pia naweza nikasema kwamba aendelee kufanya mambo kama hayo. Kila siku ajaribu kuzalisha muziki mkubwa. Tulikuwa tunamtegemea yeye na Follow. Diki siwezi kumweka Diki kwa sababu Diki yeye ni tunajua Diki ni mkubwa siku zote, kwa hiyo Diki namweka kwanza pembeni. Nani yeye NYAGO man ni mtu ambaye tulikuwa tunamshindanisha na Follow. Lakini nimeona kwamba Follow siku hizi nguvu yake imekuwa ndogo. Kwa hiyo anayetubeba sasa hivi ni NYAGO man. Kwa hiyo kikubwa aendelee kufanya mambo mazito na mazuri ili sanaa yetu iendelee kusimama. Tunaweza tukamdharau kwa sababu tunashindana, lakini huko nje kuna watu wanamheshimu, wanatamani kumuona, wanatamani kufanya kazi. Kwa hiyo aendelee hivyo hivyo. Watu waendelee kutamani kumuona, kufanya muziki na nini na nini. Ili tuangalie kama tunaweza tukafika wapi. Sanaa yetu kwa ujumla nafikiri ilikuwa imepoa sana. Lakini sasa hivi inabebwa na watu wachache sana. Lakini mimi naamini kwenye watu wachache tunaweza tukafika mbali sana. Yes.
Ya mimi naona kuna picha ambayo inaelekea kabisa kwa ajili ya wasanii wetu hapa kwetu kambini kutoka kimziki. Na tokea uanze kufanya hii kazi ni watu wangapi ambao, maana kuna wasanii baadhi ya wapo wametoka sasa hivi.
Akina Dogo Founder yule, sijui nani wametoka toka, sijui kuna Ya mteule.
Mteule.
Hizo zilikuwa kazi zako ndo zilifanya watoke au ilikuwaje?
Ya, naamini ni kwenye ubunifu wangu. Mimi si, unajua mimi ni mwanadamu namtegemea Mungu kuliko kila kitu. Siwezi kusema kwamba mimi ni nguvu zangu mimi peke yangu ndio ninaweza kuwapeleka watu. Bali ni mkono wa Mwenyezi Mungu unaingia ndani yangu na kuniongoza kufanya kitu ambacho kinaweza kikampeleka mtu sehemu, tena ndani ya maadili. Unajua mimi ninapotaka kutengeneza kitu cha kumtoa mtu, siwezi kutengeneza kitu cha uchi tu kwamba kitamtoa mtu, haiwezekani. Lazima unaangalia maadili yamo ndani, hisia zimo ndani na creativity imo ndani. Lakini mimi naamini kwamba ni Mungu, kwa sababu sometimes mimi nikiwa naandika wimbo naweza nikakaa hivi najiuliza nitafanya nini, sijui wapi cha pa kuanzia, lakini mara ghafla naonaga tu kichwa kimefunguka tu pap, kama mwanga unaingia kichwani hivi, na naanza kuona haya, hapa fanya hivi, fanya hivi. Na dakika masaa mawili nakuwa nimemaliza. Mimi naamini sana kwenye Mungu kwamba ninaweza kufika mbali kama nitaendelea kusimama na Mungu hivi hivi. Yes.
Bana, niseme tu kipaji ni kipaji bana. Alipangalo Mungu mwanadamu hapingi. Kuna ule wimbo mwingine ambao NYAGO man aliutoa hapa wa Tomine. Hivi unahisi ni kwa nini aliamua kuchukua tu Spy kwenda kufanya hiyo kazi yake, kudirect yule wimbo? Hakukuchukua wewe. Unahisi ni kwa nini?
Mimi hapa siwezi kumlaumu kwa sababu naamini Spy ni director wake. Mimi ndio nilimtoa NYAGO man. Kwa nyimbo yake inaitwa sijui Begani tulifanya. Alitoka kwenye mikono yangu, mwisho siku ile kundi likaa kama vile limekufa, wakaanza vitu vingine, basi ndio wakaenda kwa Spy. Sawa. Mimi naamini kusema kwamba Tomine alimchukua director wake kama director wake, lakini ilifika It's My Time akasema hii ni nzito, hii inaweza kunipeleka sehemu. Kwani nikisema niende na mtu mmoja nitafeli. Ngoja nimchukue director mkubwa aje aisimamie hii kazi. Ndio akaja akanichukua mimi, tukaungana na wakubwa wenzangu, basi tukaua kazi.
Kwa mlikuwa wote tena kwenye huo wimbo wa
Tomine sikuwepo kule, mimi nilibaki zangu huku nyumbani. Nafikiri ni hii is my time tu ndo nilihusika mimi kwa miaka yote hii.
Bana, ndugu mtazamaji wa Abedi TV. Bana, tunakuletea ni habari moto moto. Huenda hii siri ulikuwa hujaifahamu. Na kama wewe hujawahi kufanya subscribe kwenye channel yako ya Abedi TV, jaribu basi kubonyeza kile kialama cha kengele pale, fanya kusubscribe, comment, like, share ili kuwa wa kwanza kupata update zetu za kila siku. Bana, tunaenda kumalizia kabisa mwishoni. Brother Tolo, una nini la kuwaambia mashabiki wako wanaokufuatilia na wanaofuatilia sana na kazi zetu za hapa nyumbani za kila siku, una nini la kuwaambia?
Ni kwamba muziki ni wa kwetu, tumeupdate sisi wenyewe. Tukilala hatuwezi kuendelea. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuendelee kushirikiana, tuendelee kuungana mkono, mashabiki na sisi pia wasanii na madirector, kwamba tuungane mkono. Ukiwa na lolote lile unaweza ukanicheki au ukanicomment kwamba Tolo bwana, mimi kuna kitu nimekiona, nimeona hapa bwana, ukipata sio kuku wawili sio anafanya hivi, unaweza kufika kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo ningependa comment kwenye video, tukikosea mnatuambia bro, hapo mmekosea. Tukienda vizuri pia mnatupongeza. Kwa sababu gani? Tu tunapata nguvu ya kujiupdate. Dunia inajiupdate kulingana na comment za watu, wametoa hiki, wametoa hiki, kwamba tunafikia tutafanya kitu kizuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ndio tusupport video ya NYAGO man tumefanya, nimefanya mimi asilimia za kutosha, amefanya ndugu yangu asilimia za kutosha, amefanya Ali asilimia za kutosha, kila mmoja alifanya asilimia za kutosha. Kwa hiyo wasio na maswali mengi kujiuliza imekuwaje, imekuwaje. Niliedit mimi, movement nifanya mimi, creativity nifanya mimi, na wengine wafanya vitu vingine, title na nini, makeup artist walikuwepo mle, kila kitu, yaani kila mmoja alikuwa amesimama kwenye engo yake. Niseme kwamba na asante kwa kuendelea kunifuatilia. Mimi ni director wenu. Nikikosea mtakuwa mnanisamea, lakini pia kunielekeza na kunahitajika sana. Kikubwa tu kwamba kuendelea kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na support bro, mimi nataka support sana, hata kwa maneno, sio mpaka unilipe fedha na nini. Sawa, hata fedha pia nataka, lakini hata maneno ni pia na kwenye kucomment kwamba tu fanya hivi, fanya hivi. Hivyo ndugu yangu, mimi sio mwongeaji sana, unaona nakwama kwama sana.
Ya, bana, asante sana ndugu mtazamaji wa Abedi TV. Huenda ulikuwa unajiuliza kuhusiana na kazi mpya ambayo NYAGO man ameitoa, msanii mkubwa sana hapa kwetu kambini. Ukajiuliza kwa nini madirector walikuwa watatu au zaidi ya watatu kuhusiana na huu wimbo. Ya, wamefanya tu ushirikiano, wamefanya ushirikiano, undugu bana, kufaana. Sisi wote ni watu wa moja na ndio maana waliamua kufanya kazi kwa pamoja ili kukuletea mambo makubwa na mazito sana ambayo itakuwa ni ushuhuda kwa baadaye hapo. Bana, asante sana, ulikuwa na mimi host wako King Safa, nyuma ya kamera tu alikuwa ni mzee wa HD.
Santo. E bana, karibu sana kwa Abedi TV.
Abedi TV, jicho la nyumbani.